Ingia kwa pombe, hakuna kitu utafanya. Wacha nikwambie, watoto wengi ni werevu sana shuleni, lakini pesa ya masomo baba amepeleka kilabu. Watoto wengi wana maono, lakini maono yao hayawezi fanikiwa. Kwa sababu gani? Pesa ya kutimiza maono mama amepeleka kilabu. Pombe sio roho nzuri, wapendwa,
Amen.
sio roho nzuri. Mtoto wa pombe namba 2, roho ya kujigamba. Unajipika kifua, niko na mashamba kwetu, niko na mashamba. Wakati umelewa, ukiulizwa unatembea, oh, kwetu niko na mashamba, na hata nyumba huna, hata choo huna. Kujipika kifua, pombe sio kitu kizuri. Mtoto wa pombe wa taini ni roho ya uongo. Pombe na uongo, pombe na uongo zinashikana. So leo ninapoenda kuomba, tunaomba tusafirishe madhabahu ya ulevi na maagano ya ulevi na mauongo za ulevi, zote ziende kabisa na familia zikombolewe. Nipate mtu mmoja niambie haleluya.
Amen.
Nipate mwingine aseme haleluya.
Hallelujah.
Nipate mwingine ampe Yesu makofi ya juu. Ampe Yesu makofi ya juu. Pombe sio kitu kizuri mpendwa, ni vyema tudili nayo na leo iondoke na iondoke na iondoke na iondoke. Pombe sio kitu kizuri. Pastor, ingia supermarket, lete maji, nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tu kukabiliana na madhabahu ya ulevi. Siku moja nimebeba mama kwa hii stage, nikipanda naye nimesikia maji inateremka kwa jacket. Sijabeba maji, nashindwa nini, mama amenikocholea pombe.